Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aiagiza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kusimamia usawa katika kulipa kodi na kuwachukulia hatua watumishi wasio waaminifu. Takriban raia 20 wauawa nchini Ethiopia katika mashambulizi ya vikosi vya usalama vya serikali katika eneo linalokumbwa na vita la Amhara nchini humo. Katika michezo, makocha wa timu za Yanga na Copco FC waeleza kuwa tayari kwa mchezo wao wa hatua ya 64 bora ya kombe la CRDB Bank Federation Cup utakaofanyika kesho kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam.
Naam, habari za kutwa mpenzi mtazamaji wetu, karibu sana katika taarifa yetu ya habari inayoletwa kwako nami Kisa Winston Mwaipiana, ambaye nitakuwa na Tito Makombe katika upande wa ukalimani wa lugha ya alama. Karibu sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameiagiza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kusimamia usawa katika kulipa kodi na kuchukua hatua za haraka kwa watumishi watakaotengeneza mazingira ya kutokuwa na usawa katika ulipaji wa kodi, hali inayochochea vitendo vya rushwa. Taarifa ya mwandishi wetu Emmanuel Chegere inasomwa hapa studio.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam katika hafla ya utoaji tuzo za shukrani kwa mlipa kodi bora wa mwaka 2023-2024 zilizotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambapo amemwagiza kamishina mkuu wa mamlaka hiyo Yusuf Mwenda kuchukua hatua haraka na bila upendeleo dhidi ya mtumishi yeyote anayejihusisha na vitendo vinavyosaidia ukwepaji wa kodi.
Ni vitendo ambavyo mimi binafsi sikubaliani navyo, na nawasihi ndugu zangu tujiepushe na dhulma hii ya kukwepa kulipa kodi, na vile vile kwa upande wa TRA kuepuka kutoza kodi zisizostahiki. Hapa tunazungumzia kodi ya dhuluma, yani TRA kutoa viwango vikubwa zaidi kuliko mtu anachopaswa kulipa. Hiyo ni kodi ya dhuluma.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amebainisha kwamba baada ya mapato ya kodi kuongezeka, kumekuwa na ongezeko kubwa la bajeti katika miradi mbalimbali ya maendeleo, huku kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Yusuf Mwenda akisisitiza kwamba TRA inamheshimu kila mlipa kodi kwa kuwa anachangia maendeleo ya nchi.
Bajeti na fedha zinazokwenda kwenye miradi zimeongezeka kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kwenye sekta hizo tangu kuanzishwa kwa nchi yetu. Umeongeza fedha zaidi ya mara tatu kwenye sekta ya kilimo, ambayo ni moja ya sekta ya uzalishaji kubwa kwa dhana pana, nikihusisha mifugo pamoja na uvuvi na sekta zingine za uzalishaji.
Naheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika taifa hili bila kujali ukubwa wake au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake.
Nao baadhi ya viongozi wa taasisi na wafanyabiashara waliopata tuzo hizo za mlipa kodi bora wameipongeza serikali kwa kuweka mazingira wezeshi ya ulipaji kodi na kuahidi kuendelea kulipa kodi.
Ni mazingira mazuri, mazingira wezeshi kwa sisi wawekezaji, ndio yalofanya leo kama mlivyoona sisi Puma kupata tuzo zote hizi. Tumekuwa walipaji kodi wazuri especially kwenye sekta ya oil and gas.
Amekuwa akituita mara kwa mara na lengo kuhakikisha kwamba na sisi wafanyabiashara wadogo anatufundisha namna gani tunaweza tukawajibika kulipa kodi katika taifa letu, na sisi tuwe wazalendo, kwa sababu tunaona maendeleo ambayo yanaendelea kufanyika.
Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali imeanza kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Marburg uliosababisha kifo cha mtu mmoja, huku watu 281 wakiwa wametengwa katika maeneo maalum yaliyobainishwa na serikali wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Jackius Joakim.
Akizungumza na timu ya wataalamu kutoka mashirika mbalimbali ya afya waliokutana ofisi ya mkuu wa wilaya Biharamulo mkoani Kagera, mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe amesema kuwa serikali imeanza kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa Marburg uliosababisha kifo cha mtu mmoja na wengine 281 waliochangamana na wagonjwa wakiwa wametengwa katika maeneo maalum yaliyobainishwa na serikali, huku mganga mkuu wa serikali akisema kuwa wataendelea kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo vya habari ili wananchi waendelee na shughuli zao za uzalishaji wa kila siku.
Katika mapambano kama haya au kukabiliana na majanga kama haya, kitu cha kwanza ni, kwa hiyo tutaendelea na tumepata wadau, tutaongeza nguvu, tuendelee kuelimisha wananchi. Wananchi hawatakiwi kusitisha shughuli zao za kiuchumi, lakini wanatakiwa kujua wanazifanyaje katika mazingira ambayo yatawafanya wao wawe salama, wao na wenzao. Tumejipanga kutoa elimu kwa njia mbalimbali, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia wanahabari. Hata hapa wanapochukua hizi habari pia maana yake ni kwamba watapeleka elimu huko wanakoenda, lakini kupitia masoko, mashule, maofisi na maeneo mengine yote tutapeleka elimu kote.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya Dr. Ntuli Kapologwe amesema kuwa wahisiwa 15 wameweka katika hospitali ya wilaya Biharamulo na kusema kuwa maeneo 13 yametengwa maalum kwa ajili ya wahisiwa wa ugonjwa wa Marburg.
Na kwa hivi sasa tuna wenzetu ambao tumewaweka kama ndio wahisiwa wakuu katika kituo chetu cha matibabu ambacho ni hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo. Wako 15 ambao wanasubiri kipimo cha pili. Kipimo cha awali walikuwa na majibu hasi. Na kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tuliweza ku-identify maeneo 13 ambayo tunatumia kwa ajili ya isolation ya wale ambao wanakuwa ni contacts ambao 281. Na hayo maeneo kwa kweli tumechagua hoteli zilizopo hapa.
Mganga mkuu wa serikali amesema kuwa mkoa wa Kagera upo mpakani mwa nchi nyingi ikiwemo Rwanda, Burundi, Kongo pamoja na Uganda, na kusema kuwa wataendelea kuimarisha wageni wanaoingia na kutoka ndani ya mkoa wa Kagera.
Lakini tutakachoimarisha ni swala zima la kuangalia wageni wanaoingia na kutoka, namna gani tunawatambua, namna gani hata kama ana dalili fulani basi tunaipiki mapema na tunachukua hatua stahiki.
Kutoka wilayani Biharamulo mkoani Kagera, Jacques Joakim, Channel 10.
Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Raya Bakari Faki mwenye umri wa miaka 16 amefariki dunia na mwingine kujeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya wilaya ya Micheweni baada ya kuangukiwa na jiwe wakati wakichimba mawe kwa ajili ya kukata kokoto. Masanja Mabula huyu hapa ametuandalia undani wa hii taarifa.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruku Hatibu, akiwa amefuatana na wajumbe wa kamati hiyo, wamefika eneo la tukio na kutoa neno.
Watu 7. Kwa hiyo tunaongeza namba kila siku, tunaongeza namba. Hili jambo kidogo tunajua kwamba ni sehemu ya uchumi, lakini tuangalie kidogo. Tukishakuona kwamba kuna shimo kubwa, tusiingie, tutafute eneo jingine. Na Mwenyezi Mungu inshallah atawapa wepesi, kwa sababu haya ndio maeneo yetu ya uchumi. Na kama ndio maeneo yetu ya uchumi, na maana ndio tunapopata chakula na riziki na watoto.
Tufanye maamuzi, tubadilishe utaratibu wa kutafuta madini haya, na si kama hivi ambavyo tumekuwa tukifanya. Vinginevyo tutaendelea kuwapoteza ndugu zetu, wapendwa wetu, pasina kuwa na utaratibu ambao ule ambao umezoeleka.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama pamoja na mashuhuda wa tukio hilo wamewataka wananchi kuwa na tahadhari juu ya maeneo hayo.
Kabla ya kufanya shughuli zozote kwenye maeneo ambayo ni hatari, ni vyema wachukue tahadhari, na sisi tunaendelea kutoa elimu ya kuwaelimisha wananchi juu ya tahadhari mbalimbali juu ya shughuli.
Tunatoa kwa wananchi wanapokuja katika maeneo haya hatarishi, wasiamini tu kwenda kuchukua au kupata mahitaji yao ya kimaisha katika maeneo kama haya hatarishi. Tunaomba wachukue hadhari na maeneo haya wasije kwa kutafuta maisha ambayo kwamba haina usalama zaidi.
Lile jiwe lilikuwa lishachimbwa, yani lishatiliwa mvungu, ushaona? Sasa Ilikuwa ni kama hatari kwa sababu unaweza ukachimba pale mawe baadaye ukaondoka kwa sababu huwezi kuwepo muda wote.
Wanatakiwa pale immediately wakishamaliza kuchimba jiwe, basi wawazuie wale vijana ambao kwamba wako kwa ajili ya kubanja kokoto, kwa sababu ninavyojua mimi ili swala likitokezea, basi wale wachimbaji mawe wote hawa hawapo.
Mwanamke aliyekufa ilikuwa yupo chini hapo, yupo chini, yupo chini hapo alipokufa ile mwanamke alikuwa hajafa, alikuwa yupo ndani huko, lilo jiwe lisimfike tailio halimfika likaja likamgongo yule aliyefariki.
Aidha, kamati ya usalama pia imefika hospitali ya wilaya Micheweni na kumfariji Mwanahamisi Hamadi Ismaili ambaye ni majeruhi wa tukio hilo, huku hali yake ikiwa inaendelea vizuri. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, Masanja Mabula wa Channel 10.
Baadhi ya maeneo wilayani Handeni mkoani Tanga hayana huduma ya umeme kufuatia mvua kubwa iliyonyesha wilayani humo, huku ikiambatana na upepo mkali na kusababisha nguzo 21 za umeme wa laini kubwa kuanguka. Taarifa zaidi tujiunge na mwanahabari wetu Ernest Mbezi kutoka Handeni.
Miongoni mwa maeneo yaliyokumbwa na adha ya kukosekana kwa umeme baada ya nguzo hizo kuanguka ni pamoja na vijiji vya Manga, Misima na Sindeni. Na hapa meneja wa TANESCO wilaya Handeni Musa Chowo anaelezea hali hiyo wakati timu ya ufundi ikiendelea kufanya matengenezo.
Madhara ya mvua hiyo na upepo mkali ilisababisha nguzo 14 kuanguka, na kama mnavyoziona kuanguka kwa nguzo hizi 14 zimesababisha sehemu ya eneo la Mkata na hasa kijiji cha Manga kukosa umeme. Mvua hizi zenye upepo mkali hazijaathiri Manga peke yake. Hata hivyo zimeathiri maeneo ya Misima na Sindeni. Kule eneo la Misima na Sindeni, kutokana na upepo mkali nguzo 7 zimeanguka.
Aidha, meneja huyo anaeleza juhudi za kurejesha huduma ya umeme kwenye maeneo hayo, huku akitoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari hasa kipindi hiki ambacho mvua zimeanza kunyesha.
Tayari tumeshaleta nguzo hapa site na tunaendelea kuchimba mashimo ili tuweze kuinua. Tunategemea hadi kufikia jioni ya leo, kama Mwenyezi Mungu atatujalia na hali ya hewa itakuwa nzuri, tunaweza tukafanikiwa kurejesha huduma. Kwa hiyo niwaombe tu kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, basi wananchi wasiwe wanapita karibu na laini zetu, kwa sababu lolote linaweza kutokea na kuleta madhara makubwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliozungumza na Channel 10 wanaeleza namna wanavyoathirika baada ya kukosekana kwa huduma ya umeme kwenye maeneo yao.
Mafriza kama vile unavyoona, ujue vinywaji vimepoa mule, mna vitu vingine ambavyo vinatakiwa viuzwe ambavyo tuseme labda kwa bila ya umeme haviuziki, ujue vimekaa. Majumbani ulinzi, maanake tushazoea sasa hivi ujue. Maduka sasa hivi ujue sio wengine tunafunga mpaka saa 3, sasa hivi tunafunga saa 12 kwa sababu ya umeme.
Umeme leo na siku ya tatu, yani hatuna, kwanza hatuli, tuseme bwana, tunategemea kununua mahindi tusage, na umeme ndio hamna. Alafu mafriza yetu ndio hivyo hapa, tunategemea tukija kijijini humu tupate vinywaji.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, uhamisho na mabadiliko ya viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka, baadhi ya viongozi waliohusika katika uteuzi, uhamisho na mabadiliko hayo ni pamoja na wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Bi Yokobeth Festo Muyumbilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST, akichukua nafasi ya Profesa Justinian Rwezaula Ikungura ambaye amemaliza muda wake. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Kampuni ya Oryx Gesi imesema katika mwaka 2025 imeweka mikakati mbalimbali ya kufanikisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ikiwemo kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali kwa kutoa mitungi ya gesi na majiko yake kwa makundi mbalimbali. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Sema tangu mwaka 2021 mpaka mwaka 2024 imegawa bure mitungi ya gesi na majiko yake zaidi ya 87,000 na kwamba wataendelea na mkakati wa kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kupitia mawakala wake walioko nchi nzima. Akizungumza wakati wa kikao kazi cha mwaka 2024, kampuni hiyo ambapo kimewakutanisha mawakala wake kutoka mikoa yote nchini, Meneja mauzo na msimamizi wa masoko Oryx Gas Tanzania, Shaban Fundi, amesema wanajivunia kuwa sehemu ya kufanikisha matumizi ya nishati safi nchini.
Kwa hiyo ni mkutano ambao unajumuisha mawakala wote wa nchi nzima. Tunajua sisi Oryx tuna mawakala kila mkoa na maeneo mengine kila wilaya, na mawakala hawa ndio wanatuwezesha sisi kufika maeneo mbalimbali nchini pamoja na vijiji. Na sisi Oryx tunajivunia kuwa na mawakala kila mkoa na mawakala ambao wana uwezo, na ndio maana tunajizatiti na kujipambanua kwamba tuna uwezo wa kufikisha energy, I mean clean cooking energy katika maeneo yote nchi.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa kampuni ya Oryx Gas Zanzibar, Shueka Omar Hamis, amesema kukutana na mawakala hao kuna maana kubwa katika kuthibitisha dhamira ya kampuni hiyo kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi, na kila mwaka wamekuwa wakikutana na kuangalia walikotoka na kuweka mipango mipya kufikia malengo yao.
Awali ya yote tunashirikiana na serikali kuhakikisha matumizi ya nishati safi na salama yanapatikana, na pia tunatoa elimu za mara kwa mara. Ndio maana tumefanikiwa kutengeneza maduka ya exclusive mtaa kwa mtaa, ni kwa lengo la kuendelea kutoa elimu na kutoa hamasa kwa wananchi ili waweze kufaidi na kufahamu juu ya nishati na waweze kuitumia.
Wajasiriamali wadogo tunawafundisha kwamba gesi ni bei rahisi kuliko mkaa. Gharama ya gesi ni bei rahisi. Kwa hiyo wakitumia gesi inawafanya wao waweze kutumia hela kidogo kununua gesi na watumie muda mchache kwa kupikia.
Shabani Mpute, Channel 10.
Serikali imewahimiza wananchi kuendelea kuuthamini na kuutunza mradi wa reli iendayo kasi ili uendelee kutoa huduma kwa kizazi cha sasa na kile kijacho, huku taifa likiendelea kunufaika kiuchumi. Taarifa zaidi ya mwanahabari wetu Kuringe Mongi.
Wito huo umetolewa jijini Dodoma mbele ya timu ya waandishi wa habari na msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa, wakati timu hiyo ikiwa kwenye ziara kutoka Dodoma, Morogoro hadi Mikumi.
Takwimu za mpaka sasa zinaonyesha tumeshasafirisha zaidi ya abiria 1,500,000 kwa sababu tunasafirisha wastani wa abiria 300,000 kwa mwezi mmoja. Lakini pia na treni zenyewe zinakwenda vizuri. Tunazo treni za kutosha mahitaji yote.
Pamoja na mambo mengine, msemaji huyo mkuu wa serikali akaeleza maendeleo ya treni ya mizigo ya SGR.
Pia tunakamilisha maandalizi ya kuanza kusafirisha mizigo. Tumeshaingiza mabehewa 264 ya kubeba mizigo na mengine 264 yako bandarini. Muda wowote yatashushwa kuanzia sasa kwa ajili ya kuanza kufanya kazi hiyo. Tunatambua kwamba kwa sababu tumeanza kwa kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Dodoma, pengine inaweza isivutie sana mizigo, lakini kazi za kujenga vipande vingine vya reli yetu vinaendelea.
Mmoja wa abiria wa treni hii ya SGR Bi Jumana Suleiman Abdallah akatoa yake ya moyoni kuhusiana na usafiri huu.
Kwa ujumla usafiri huu nimeshawahi kuutumia mara kadhaa nikiwa natokea Dar es Salaam kuja Dodoma na kutoka Dodoma kurudi Dar es Salaam. Kadri ninavyoona ni kwamba usafiri bado uko vizuri na unakidhi tu mahitaji kulingana na hali halisi ya Kitanzania. Huduma zake pia ni nzuri na taratibu pia ziko sawa. Kwa mimi binafsi nimeridhishwa nazo.
Hakika treni hii ya SGR imeonekana kuwa ni kimbilio kwa wananchi wa aina zote. Basi hapana budi kwa wananchi kuendelea kulinda miundombinu hii ili iweze kusaidia vizazi vya sasa na vijavyo. Kutoka katika treni hii ya SGR ni mimi Kuringe Mongi.
Shukrani Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara mkoani Manyara wameiomba serikali kupunguza kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vya ujenzi ambayo imekuwa ikiongeza gharama kubwa katika vifaa hivyo na wengi kushindwa kufikia ndoto zao za umiliki wa nyumba binafsi, hususan kundi la vijana, na kuondokana na adha ya kupangisha nyumba inayotajwa kusababisha mmomonyoko wa maadili kwa jamii. Taarifa zaidi tujiunge na mwanahabari wetu Elia Kimani kutoka Manyara.
Wafanyabiashara hao wametoa ombi hilo kwa serikali kupitia Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi na kuomba kuundwa mamlaka maalum inayosimamia vifaa hivyo ili kudhibiti gharama zake.
Na bei zinabadilika badilika. Basi bei ya vifaa vya ujenzi iundiwe regulatory ya kusimamia, kama vile EWURA isiwe inapanda panda ovyo.
Swala la VAT ni la kuliangalia kwa makini. Ukiangalia kwa haraka, Nigeria ni 7%, lakini tunaona uchumi wao ulivyokuwa juu. Falme za Kiarabu ni 5%, tunaona uchumi wao ulivyokuwa juu. Kwa maana ukizalisha ukaongeza 18%, bidhaa inakuwa ghali, unashindwa kwenye ushindani wa soko.
Wakati mwingine wafanyabiashara hao wameomba kudhibitiwa tabia ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakikwepa ulipaji wa kodi kwa kuhamisha bidhaa zao kutoka maeneo rasmi na kuuzwa kwa mfumo wa kutembezwa mtaani na kuipotezea mapato serikali.
Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakijificha kwenye mgongo wa wafanyabiashara wadogo, lakini kuhalisia ukiangalia ni kwamba mtu amechukua duka lake akaamua kulihamishia barabarani. Kwa hiyo tuangalie ni namna gani hawa watu wanaweza wakaingizwa kwenye ulipaji kodi.
Tume hii maalum ya Rais imeundwa kwa lengo la kukusanya maoni na mapendekezo ya wafanyabiashara kote nchini juu ya changamoto na kero zinazowakabili katika ulipaji wa kodi.
Na imani wengi tuna kitu ambacho tunatamani Mheshimiwa Rais akifahamu. Wote hatuwezi kumfikia, lakini tume hii imeletwa ili kusaidia wewe kufikisha ambacho unawaza kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu.
Kote ambako tumeshapita hatujakutana na wafanyabiashara wanaosema hawataki kulipa kodi, ila wanasema mmeifanya iwe ngumu mno kulipa. Na maoni ambayo tutahitaji kutoka kwenu ni namna gani serikali irahisishe kuanzisha biashara, biashara kukua.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Tume ya TEHAMA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imetangaza shindano la tuzo za TEHAMA kwa mwaka 2025 zenye lengo la kutambua mchango mkubwa katika sekta ya TEHAMA nchini Tanzania. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa Tume ya TEHAMA nchini Dr. Nkundwe Mwasaga amesema hafla ya kuwatambua wanatehama hao itafanyika Februari 21 mwaka huu jijini Arusha, huku akizitaja taasisi washirika kuwa ni pamoja na Chama cha Watoa Huduma za Mtandao Tanzania TISPA.
Tume ya TEHAMA ina kazi kubwa mbili. Moja ni kuratibu utekelezaji wa sera ya TEHAMA ya Tanzania na kazi nyingine ni kukuza TEHAMA. Katika ukuzaji wa TEHAMA, tuzo kama hizi ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa wabunifu, ni muhimu sana katika mnyororo mzima wa wabunifu ambao wanasaidia kufanya uchumi wetu wa kidijitali uwe mahiri zaidi.
Hata hivyo, Dr. Mwasaga amesema elimu zaidi inahitajika ili kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao na internet yanayochangia mmomonyoko wa maadili kwa jamii. Kwa upande wake, mkurugenzi wa uendelezaji wa mifumo ya TEHAMA kutoka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Mashaka, amesema pamoja na mambo mengine, wizara hiyo pia inasimamia utekelezaji wa mkakati wa uchumi wa kidijitali kwa kushirikisha sekta za umma na binafsi.
Kubwa mojawapo ni kuhakikisha Tanzania tunakuwa na ile culture bunifu kwenye masuala ya TEHAMA, lakini pia matumizi ya TEHAMA yanakuwa salama kwa wananchi wote. Sasa ili kutekeleza hayo na
TISPA ndio tunasimamia kile chombo ambacho kinatoa hiyo mifumo ya kuwezesha nyie kuweza kufanya yote mnaweza kuyatumia. Hata mnaotumia kurusha mawasiliano moja kwa moja, tunasema yanatoka kwenye YouTube. YouTube Tanzania, basi tunayo pale TISPA.
Tunaweka sana mkazo kwanza kuelewa changamoto zilizopo kwenye jamii, lakini muhimu zaidi ni kuwa changamoto hizo tunazitatuaje kwa kutumia ubunifu na kwa matumizi ya TEHAMA na teknolojia. Kwa hiyo tumefurahi sana kuaminiwa na wizara na ICT Commission katika ushirikiano huu wa kuweza kuwezesha kuleta TEHAMA Awards 2025.
Tuzo zinazoshindaniwa ni pamoja na matumizi bora ya TEHAMA, TEHAMA kwa maendeleo ya jamii, kijana aliyefanikiwa katika TEHAMA, wanawake katika TEHAMA na ubunifu katika bidhaa au huduma za TEHAMA. Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam.
Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika kata ya Yombo Vituka jijini Dar es Salaam wamenufaika na upatikanaji wa chakula katika shule zao, ikiwa ni mkakati wa kupunguza utoro mashuleni, ambapo wadau wa elimu wamejitokeza kupeleka chakula katika shule hizo.
Akizungumza wakati wa zoezi la kutoa chakula hicho, diwani wa kata ya Vituka Fulgence Rwiza amesema mkakati huo utakuwa endelevu na wamejipanga vizuri kuhakikisha mkakati huo unaboresha viwango vya elimu katika kata hiyo. Kwa upande wao, wazazi wa wanafunzi hao pamoja na walimu wamepongeza hatua hiyo kwa kuwa wanaona itawasaidia wanafunzi hao kwa kiasi kikubwa, hasa ikizingatiwa kuwa baadhi ya wanafunzi hao wanashindwa kumudu gharama za chakula.
Nimelifanya zoezi kwa kuwapa chakula wanafunzi hawa ambao nawaona hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari, na nimeamua kuongeza shule mbili za sekondari, ya maana shule ya sekondari Yombo Vituka na shule ya sekondari Lumo. Kwa hiyo na takriban ya shule 6 za serikali ambazo zinanufaika na chakula hichi ambacho nakitoa kwa wanafunzi, ya maana pilau nyama. Na zoezi hili ni zoezi endelevu kwa shule zote za serikali kata ya Yombo Vituka.
Naona kwa kweli ana moyo wa kipekee sana. Sio wote ambao wamepita waliweza kufanya hivi. Mimi naomba wengine pia waweze kuiga mfumo huu wa Mheshimiwa Diwani. Na kauli mbiu yake anasema kwamba tokomeza utoro shuleni, ongeza ufaulu kwa mwanafunzi.
Kweli kwa huduma ya Mheshimiwa Diwani wiki nzima ya chakula shuleni kwetu tumepokea vizuri na tunamshukuru sana, kwa maana imesaidia kutokomeza utoro. Wanafunzi wengi wanakuja shule kupitia huduma hii, kwa maana chakula kimekuwa ni bure wiki nzima. Tunamheshimu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Kwa swala hili nalizungumzia Mheshimiwa Diwani, asante sana kwa kutulisha kwa wiki nzima pilau, nyama. Hatujawahi kukosa chakula na hatujawahi kupewa chakula kidogo.
Imetusaidia kwa kweli, kwa maana kuna wengine walikuwa hawapati nafasi ya kula kwa sababu saa nyingine wanatakiwa ulipe hela ili ule. Kwa hiyo tumetusaidia sana diwani, kwa hiyo tunakushukuru.
Na mtazamaji, na kwingineko nje ya mipaka ya Tanzania, tunaelezwa kuwa takribani raia 20 wameuawa katika mashambulizi ya vikosi vya usalama vya serikali katika eneo linalokumbwa na vita la Amhara nchini Ethiopia. Mashambulizi hayo yalifanyika katika wilaya mbili za mkoa huo mapema wiki hii. Haijulikani ni nini kilisababisha mauaji hayo, lakini vikundi vya kutetea haki za binadamu hapo awali vilikuwa vinashutumu wanajeshi wa serikali kwa kufanya mashambulizi dhidi ya raia ya kulipiza kisasi kwa kushambuliwa na wanamgambo. Kwa mujibu wa mashuhuda na familia za waathiriwa wa tukio hilo, miongoni mwa waliouawa walikuwa ni wahudhuriaji wa tamasha la kidini pamoja na wakulima wakiwemo makuhani na vijana. Mashahidi walisema vikosi vya usalama vililenga watu ambao walipanda pikipiki ambazo vikosi vya usalama vilisema ni njia inayopendelewa ya usafirishaji na wanamgambo. Naam, na huko nchini DRC, rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi anatarajiwa kuongoza mkutano wa Baraza Kuu la Ulinzi na Baraza la Mawaziri mjini Kinshasa ili kukabiliana na hali ya usalama inayoendelea kuwa tete mashariki mwa nchi hiyo. Bwana Tshisekedi anatarajiwa kutangaza hatua za kulinda mji wa Goma na kushughulikia mzozo wa kibinadamu unaozidi kuwa mbaya. Katika mkutano, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza kusitishwa mara moja kwa uhasama, akiangazia hali mbaya ya raia na kuonya kwamba kuna hatari ya mzozo huo kuwa mpana na kuenea kikanda zaidi. Mapigano mapya yaliyozuka Sake, takribani kilomita 23 kutoka Goma, yamesababisha watu wengi kuhama makazi yao na kuzua hofu ya hali mbaya zaidi ya kibinadamu. Mtazamaji, mwisho wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Kisa Mwepyana, niko sambamba kabisa na mkalimani wa lugha ya alama Tito Makombe.